Tunaposema kuwekeza katika ufalme wa Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuwekeza. Tunaweza kuwekeza pesa, tunaweza kuwekeza mali mbalimbali tulizo nazo, tunaweza kuwekeza muda. Unapotoa muda wako kwa ajili ya Bwana, umewekeza muda wako. Unaweza kuwekeza vitu vya aina mbalimbali. Unaweza kuwekeza vipawa, karama, huduma mbalimbali. Unaamua kwamba mimi Mungu amenipa karama, vipawa mbalimbali, sitakubali nife navyo, nitaviwekeza kwenye ufalme vilete faida. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunapozungumza hili somo. Sasa ili twende vizuri, naomba tutembee na hiki kipengele kimoja tu cha sadaka inayomgusa Mungu. Na hapa tutazungumza sana kwa habari ya kuwekeza katika eneo la sadaka. Twende kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 ni mistari yetu ambayo tutaisimamia kwenye hili somo la sadaka inayomgusa Mungu. Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Nitaomba niusome, ingawa jana niliusoma, nataka niurudie tena. Biblia nasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sadaka inayomgusa Mungu. Jana nilikwambia kwamba moja ya kitu ambacho nimejifunza ama nimekielewa ni kwamba sio kila sadaka tunazotoa zinamgusa Mungu. Sio kila sadaka unayotoa inamgusa Mungu. Sadaka yako ikakubalika. Tumeona watu hawa wawili hapa, Habili na Kaini. Hawa wote wawili walitoa sadaka. Hakuna ambaye hakutoa. Wote wawili walitoa sadaka. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Kaini alipopeleka sadaka, Biblia inasema Mungu akamkataa Kaini. Kwanza anamkataa yeye aliyepeleka sadaka, lakini mbili akaikataa na sadaka yake. Kwa hiyo kama amemkataa na kama ameikataa sadaka yake, maana yake hiyo sadaka mbele za Mungu si kitu. Jamani, haleluya. Lakini Habili alipoenda kutoa sadaka, kwanza Mungu akamkubali Habili, lakini mbili akaikubali sadaka yake. Kwa hiyo kwa utoaji sadaka wa hawa watu wawili, Kaini na Habili, tunapata somo hapa kwamba si kila sadaka tunayotoa inaweza kumgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na si kila anayetoa sadaka anaweza kukubalika mbele za Mungu. Na ndiyo maana kwenye somo hili lengo kubwa ni kwamba tukifika mwisho wa hii semina, kila mmoja wetu hapa anapoenda mbele za Mungu kutoa sadaka akubalike, lakini pia sadaka yake ikubalike mbele za Mungu. Haleluya. Ndio lengo la hili somo. Yaani hilo ndio lengo. Kwa hiyo unapoona niko hapa nafundisha, lengo ni kufikishe hapo kwamba unapoenda mbele za Mungu kutoa sadaka, usitoe sadaka kwa hasara. Sadaka yako ikubalike, lakini wewe pia ukubalike mbele za Mungu. Amen. Nilikwambia kuna swali ambalo nilikutana nalo kwa muda mrefu na maeneo mengi. Watu nikifundisha hili somo wananiuliza, mchungaji, mbona mimi natoa kama ni zaka natoa kila mwezi, kila wiki natoa zaka, kama ni malimbuko natoa, kama ni sadaka ya shukurani huwa natoa, kama ni sadaka kwenye ibada huwa natoa, kila sadaka natoa.
Alafu anasema mbona mchungaji sioni matokeo ya sadaka ninazotoa? Mbona sioni kile ambacho kimeahidiwa katika Biblia kwamba nikitoa itakuwa hivi na hivi? Mbona sioni matokeo? Baada ya maswali hayo kuwa mengi, ndio niliamua kufanya utafiti kwamba kwa nini watu wanatoa sadaka na maisha yao hayabadiliki. Watu wanatoa zaka, wanatoa sadaka, michango, lakini maisha yao hayabadiliki. Maisha yao ni vile vile, na wengine hata hayawi vile vile, yanaporomoka zaidi. Na mpango wa Mungu sio kwamba sisi tuporomoke. Mpango wa Mungu ni kutupeleka utukufu hata utukufu. Kwa hiyo kuporomoka wala sio mpango wa Mungu. Jamani, amina. Mungu anatamani kwamba kila tutendalo katika ufalme wake lilete matokeo ndani ya ufalme wake. Na kama linaleta matokeo kwenye ufalme wake, sisi pia tuko ndani ya ufalme huo. Jamani, haleluya. Lazima tuone matokeo ya kile ambacho tunakifanya. Ukiona hakuna matokeo, lazima kuna tatizo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nimeandika kitabu kabisa cha somo hili, sadaka inayomgusa Mungu. Kuna kijana alikuja kunifuata, alibariki yuko wapi? Yule pale, nimempa vitabu vyote anavyo, sadaka inayomgusa Mungu. Niliandika hicho kitabu baada ya utafiti mkubwa. Kwa hiyo naomba fungua tu moyo wako wote, sikiliza kile Mungu amenipa kusaidia watu kwa habari ya kumtolea Mungu. Jina la Yesu ibarikiwe. Sifundishi kwa sababu tu nimesikia. Nimefundisha kwa sababu Biblia imenithibitishia, lakini ni vitu ambavyo nimeviishi na nimeona matokeo yake. Jamani, haleluya. Nimeona matokeo yake. Yaani nimegundua kwamba kumbe huko nyuma nilikuwa natembea nje ya reli, nafanya tofauti na Mungu alivyonikusudia. Sasa hili somo unapolisikiliza uelewe kwamba linadai gharama. Hebu sema gharama. Sema tena gharama. Kwa sauti gharama. Kwa sauti tena gharama. Kwa nini? Kwa sababu utoaji wa sadaka ni kama vile unachukua ile mbegu unaenda unaipanda, unaipanda. Na unapopanda mbegu, maana yake ile mbegu badala ungeitumia kula, wewe unapeleka unapanda, alafu unabaki huna kitu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba apandaye anapanda kwa nini? Kwa machozi, lakini wakati wa kuvuna anavuna kwa kelele za furaha. Kwa hiyo unapotoa ni kama vile unapoteza, lakini kwa maana ya kibibilia unapotoa haupotezi, kwa sababu mbegu moja ukiitupilia ukaifukia chini, kama ni mbegu moja ya muhindi ukaifukia chini na ukaifukia kwenye shamba lenye rutuba, na hiyo mbegu ni mbegu iliyo bora, ukiifukia chini ile mbegu ikiota hautavuna mbegu moja. Ile mbegu moja, nyie mnaona kuna mahindi huku nimeona, na wengi hapa ni wakulima najua. Ile mbegu moja uliyodumbukiza chini, siku inaota itazaa ile limti, ile limuhindi, sawa eh? Ikishazaa ile limuhindi litazaa mahindi kama matatu au mawili, sawa eh? Mmoja huku mwingine huku. Na ile limuhindi limoja lina tembe zaidi ya 100, na ila huku la tembe zaidi ya 100. Hayo ni mazao ya tembe moja. Ili sadaka yako imguse Mungu, inatakiwa itolewe na mtu wa namna gani, na hiyo sadaka iwe ya namna gani? Jambo la kwanza, ili sadaka yako imguse Mungu, ni lazima itolewe na mtu mwenye moyo wa ibada. Lazima itolewe na mtu mwenye moyo wa ibada. Huo ni moyo wa Habili. Utagundua kwamba kuna tofauti kubwa ya Habili na Kaini kwenye ile mistari. Kwenye mistari ile ukisoma ule mstari wa 5 unamwona Kaini alighadhibika, uso wake ukakunjamana, maana ndani yake wala hakuwa na moyo wa ibada. Lakini Habili anatoa sadaka, anaenda mbele za Mungu Na watu unaenda kumtolea Mungu, kabla hujawaza kuhusu ile sadaka, hakikisha moyo wako ni moyo wa ibada. Na tukisema moyo wa ibada, ibada ni nini? Ibada ni maisha. Hebu sema ni maisha. Ibada ni zaidi ya kuja hapa kanisani. Ibada ni zaidi ya kuimba hapa ule wakati wa sifa na kuabudu. Ibada ni maisha. Jamani, haleluya. Ibada ni maisha. Kwa hiyo mtu mwenye moyo wa ibada hatakuwa na ibada akija tu kanisani. Atakuwa na ibada maisha yake yote. Akiwa kazini ana moyo wa ibada. Akiwa nyumbani kwake ana moyo wa ibada. Akiwa kwenye daladala ana moyo wa ibada. Akiwa kwenye toyo ana moyo wa ibada. Yuko shambani kwake analima, hata kama yuko peke yake ana moyo wa ibada. Apande kwenye ndege ana moyo wa ibada. Maana moyo wa ibada, ibada ni maisha. Na ukitaka ujue ibada haitakiwi kuanzia hapa eneo la kanisani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tutaingia nyuani mwake kwa kuimba, kwa kusifu. Maanake tunatoka huko na ibada zetu, tunaingia na ibada zetu. Na tukiondoka tunaondoka na ibada. Tutarudi na ibada tena. Tukifika nyumbani tunaingia nyumbani na ibada. Tukienda dukani tunaenda na ibada. Tukija tena kanisani tunaingia kwa sifa, tunaingia na ibada. Manake ibada ni maisha. Haleluya. Sasa maisha gani hayo? Ibada ni maisha ya kumpenda Mungu. Hebu sema kumpenda Mungu. Sema tena kumpenda Mungu. Maisha ya kumpenda Mungu, hiyo ni ibada. Ibada ni maisha ya kumtii Mungu, hiyo ni ibada. Kumtii Mungu ni ibada. Ibada ni maisha ya kumcha Mungu, hiyo ni ibada. Ibada ni maisha ya uaminifu mbele za Bwana, hiyo ni ibada. Kwa hiyo mtu anayekuja mbele za Bwana kutoa sadaka, kabla ya mambo yote awe ana moyo wa ibada, awe ana moyo wa kumpenda Mungu, awe ana moyo wa kumtii Mungu sawa sawa, awe ana moyo wa kumcha Mungu sawa sawa, lakini awe na moyo wa uaminifu mbele za Mungu sawa sawa. Maana kabla Mungu hajaangalia sadaka yako, anauangalia moyo. Hebu sema moyo. Sema tena moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunamtolea Mungu, kuna sababu nyingi za kumtolea Mungu. Kwa kipengele hako siwezi kukazungumza hapa, lakini nitakuwa na nyofoa nyofoa vitu fulani na kuelezea kwamba kwa nini tunamtolea Mungu. Kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda. Yaani hivyo tu, kwa sababu tunampenda. Mtu akikwambia unamtolea tolea Mungu nini? Kila saa michango mingi, sadaka kila ibada, sadaka sio hiki na kile, mara ujenzi, mara sio sikukuu, mara sio kile, unatoa toa nini? Yaani jibu la haraka haraka la kwanza, hebu sema la kwanza, kabla ya mambo mengine yote, mwambie namtolea kwa sababu nampenda. Amina. Na tunaposema unampenda, maana yake unampenda bila sababu. Unajiambia hivi, mimi kwa sababu nampenda nitamtolea, anijibu maombi yangu au asinijibu nitamtolea, anitendee muujiza au asinitendee nitamtolea, aniponye au asiniponye nitamtolea, anipandishe cheo au asinipandishe cheo nitamtolea. Chochote kile kitokee maishani mwangu hakitanizuia kumtolea Bwana kwa sababu ninampenda. Na hii sababu ya kwanza, wala humtolei ili akubariki, humtolei ili akutendee. Maana kuna watu wanataka, wanasema nikishamtolea leo lazima mwakani anipe nyumba. Okay, kuna baraka kwenye kutoa, nitakwambia huko mbele.
Lakini hii point ya kwanza ya kumtolea kwa sababu unampenda, unamwambia Mungu, mimi nakutolea tu. Yaani nakutolea tu kwa sababu tu nakupenda tu. Yaani I love you tu, nakutolea tu. Unipe nyumba, usinipe, unipe gari, usinipe, unipe kazi, usinipe, unipe mme, usinipe, nakutolea tu. Havitanizuia, nitakutolea tu. Sababu kubwa ninakupenda. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua alama kubwa ya upendo ni kutoa. Si ni sawa? Alama kubwa ya upendo ni kutoa. Mungu alipoupenda ulimwengu, kilichofuatia baada ya upendo alimtoa mwanae. Kwa hiyo tukisema tunampenda Mungu, lazima tumtolee bila masharti. Are we together? Tumtolee bila nini? Masharti. Sasa moyo wa ibada ni moyo wa kumpenda Mungu. Hakikisha unapomtolea Mungu sadaka, hata mbingu zinaona kwamba huyu anamtolea Mungu, maana ana ibada, anampenda na ameamua kumtii sawa sawa. Hata kama ule utii utamgharimu kupoteza haki zake, yuko tayari apoteze haki zake, lakini amtii Mungu sawa sawa. Huo moyo ni moyo wa ibada. Amina. Moyo wa ibada. Watu wengi tunatoa sadaka lakini hatuna mioyo ya ibada. Ndio maana matokeo yake unatoa zaka, unatoa sadaka, unatoa michango, lakini moyo wako uko kinyume. Unatoa zaka huku unalalamika, unatoa sadaka huku unafuatilia kwamba wamezitumiaje, huku si unafanyaje, michango imekuwa mingi. Huo moyo hauna ibada ndani yake. Sadaka yako itakuwa kama ya Kaini, itaenda na itabaki kule, lakini wewe hautaona matokeo. Si kama kuna mtu ananielewa sawa sawa hapa. Mtikise mwenzako mwambie uwe na moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni moyo wa kutekwa na Mungu. Hebu sema kutekwa na Mungu. Unafahamu mtu aliyetekwa? Miaka kadhaa tuliona wale sini Al-Shabaab wale walivamia shule moja ya sekondari Nigeria nafikiri. Ile shule ilikuwa ni ya Kikristo. Wakaenda wakawateka wale wanafunzi walikuwa wasichana. Mlionaga kale ka clip kale. Wakawateka wakawapeleka huko porini huko. Wale jamaa wale wa sababu wale. Walipowapeleka huko porini, sasa wakawalazimisha, wamewateka. Kwa hiyo wamekuwa mateka wale watoto. Walipofika kule porini wakaanza kuwalazimisha kufanya vile wanavyotaka wao, sio kama wanafunzi wanavyotaka. Wale wanafunzi walikuwa ni Wakristo. Walipofika kule wakawashinikiza, wakavaa manguo yale ya kininja yale, wakafunika miili yote, wakawashinikiza waanze kuomba kwa kutumia jina la Allah na nini, nakumbuka vizuri. Wakawa mliona ile clip, hata ukiingia kwenye mtandao utaiona mpaka leo. Wakaanza kuwafundisha kumuomba Allah na nini na kusoma Qur'ani, wameshinikizwa. Kwa nini? Mtu aliyetekwa hana mamlaka juu yake, anatenda kile ambacho aliyemteka anataka. Kwa hiyo moyo wa ibada ni moyo wa kutekwa na Mungu. Manake unakuwa mateka, unatekwa na Bwana. Haufanyi unachotaka, unafanya anachotaka. Akisema hapana, hata kama ulikuwa hutaki, utaacha. Jamani, amina. Maana umetekwa. Moyo wa ibada ni moyo wa kutekwa. Hautafuti faida yake, unatafuta faida ya yule aliyeteka. Amina. Moyo wa ibada. Kabla hujafikiria kubeba hela yako hiyo shilingi milioni 1, ngoja niwaambie leo, hiyo hela inahitajika, lakini hela yako hiyo kama huna ibada wala haimtishi Mungu. Hamjanielewa sawa sawa? Hata ungepeleka milioni 1, milioni 500 kwa Mungu, Mungu ataiangalia hiyo sadaka, atakushangaa tu, wala hatishwi. Maana dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Hata kabla hujampelekea tayari vilikuwa vya kwake. Kwa hiyo cha kwanza anachokidai kwako ni moyo wako wa ibada, na kisha baada ya hapo ndipo upeleke sadaka. Haleluya. Mtikise mwenzako kidogo, kwa moyo wako ni moyo wa ibada.
Muulize tena, moyo wako ni moyo wa ibada? Wengine mko hapa mnapelekaga sadaka, mnasema tupeleke tu tumsaidie saidie mchungaji ili aweze kuishi, aweze kutekeleza maono yake. Yaani kama vile wewe ndio uko hapa, bila wewe mambo hayaendi. Ukishakuwa na moyo kama huo umekwisha. Umekwisha. Namkumbuka Daudi wakati alizuiliwa asijenge hekalu, lakini akajua hili eneo ni eneo lenye rutuba. Akakaa akapiga mahesabu kwamba nimezuiliwa nisijenge hekalu na Mungu wangu siwezi kupingana naye, maadamu amenizuia mimi nitamtii sawa sawa. Lakini akawaza, nakosaje hizi baraka? Daudi nampenda. Akasema okay, nimezuiliwa kujenga, lakini Mungu hajanizuia kuweka akiba. Jamani, amina. Jamaa lilikuwa na akili. Leo mpendwa wa leo atokee Mungu mwenyewe amwambie na kuzuia kutoa zaka, si atapiga vigelegele? Lakini Daudi hakupiga vigelegele. Daudi akaumia moyoni, Mungu kanizuia nisiwekeze, nisijenge hekalu, hii kazi ina baraka, Mungu kanizuia. Daudi wakati anahangaika moyoni akapata jibu kwamba okay, kanizuia kujenga, lakini hajanizuia kuweka akiba ya kulijenga hekalu. Kwa hiyo aliyeweka akiba na aliyejenga wote wamepanda kwenye udongo mzuri. Daudi akaweka akiba, maandiko yanasema kwa uwezo wake wote. Hebu sema wote. Alafu ukisoma ile mistari kule chini, kuna mahali Daudi anasema hivi, yani anamshukuru Mungu kwa fursa ya kumtolea. Anasema mimi ni nani hata unipe nafasi, unipe kibali, mimi na watu wangu tukutolee, tena tukutolee katika vilivyo vya kwako. Kwa hiyo anatoa, anaona kama vile ni favor, kama vile ni kibali, ni upendeleo. Leo watu wakitoa sadaka kanisani, anajiona kwamba yeye ndio mwenyewe, yeye ndiye ambaye bila yeye mambo hayawezi kwenda sawa sawa. Mungu anatamani moyo wa ibada. Hata ungetoa milioni 100, nyenyekea, mwambie Bwana, mimi ni nani hata unipe nafasi ya kutoa milioni 100? Najua kazi yako ingeenda hata bila mimi, lakini asante kwa kunipa kibali nikutolee. Moyo wa ibada. Halo, moyo wa ibada. Uwe na moyo wa ibada. Moyo wa ibada hauna manunguniko. Hata michango ingekuwa 100. Niliwaambia jana, mkulima yoyote anafurahia shamba lenye rutuba. Namba 2, mbegu iliyo bora. Lakini namba 3, sikukuambia, mkulima yoyote anafurahia kuongezewa mashamba. Mkulima mzuri kama ana heka 5, ukamwongezea heka nyingine 2 zenye rutuba, ukamsikia analalamika, huyu naye ananionea, huyu naye ananiongezea mashamba, mashamba yanakuwa mengi, hajui kwamba nitateseka. Haya heka 5 tu zenyewe nimehenyeka, ananipa tena nyingine 2. Ukimsikia mkulima analalamika eti kaongezewa mashamba tena yenye rutuba, huyo sio mkulima. Na ukisikia mshirika analalamika michango imezidi, michango imeongezeka, huyo hana moyo wa ibada. Maana mwenye moyo wa ibada atashangilia kwamba wow, ningepanda kwenye aina 3 za sadaka ningevuna labda kiasi fulani, zimeongezeka nyingine 2, maana yake hata mavuno yataongezeka. Atashangilia. Haleluya! Mwenye moyo wa ibada. Hebu tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Tumwangalie tu huyu kwa leo. Mwanzo 22. Twende pale haraka haraka, kimbia hapo mara moja. Mwanzo 22. Tumwangalie huyu jamaa anaitwa Ibrahim. Kuna kitu nimejifunza hapa kuhusu Ibrahim. Mwanzo sura ya 22 na ule mstari nitasoma wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitaruka nitaenda mbele kidogo, ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim. Hebu sema alimjaribu Ibrahim. Akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema mimi hapa. Akasema, Umchukue mwanao, alafu anakazia anasema mwana wako wa pekee, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mstari wa 11 twende pale. Anasema ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Mbele utasoma Ibrahim akainua macho yake akamwona mwanakondoo amebanwa kwenye kichaka. Jamani, haleluya. Sasa mimi kitu ambacho Mungu amenifundisha hapa ni kwamba pale Mungu wala haja yake kubwa haikuwa ni Isaka kuchinjwa, haikuwa ni Isaka kuteketezwa. Ndio maana kwenye mstari wa kwanza maandiko yanasema Mungu akamjaribu Ibrahimu. Anamjaribu Ibrahimu. Kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta kwa Ibrahimu wala sio Isaka. Nisikilize vizuri jamani, haleluya. Wala sio Isaka. Kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta kwa Ibrahimu, alikuwa anautafuta moyo wa Ibrahimu, kwamba moyo wa Ibrahimu uko wapi? Uko kwa Mungu ama uko kwa Isaka? Jamani, haleluya. Anamtafuta Ibrahimu auone moyo wake, aone kwamba Ibrahimu ana moyo wa ibada, hata akinyang'anywa Isaka ataendelea kuabudu, au moyo wake unamwabudu Isaka. Akamjaribu. Alipomjaribu Ibrahimu alikuwa na moyo wa ibada. Hebu sema moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Ibrahimu akamchukua mwanaye akakubali kumtoa sadaka. Tena Mungu alipokuwa anamjaribu aliongea maneno ya kuongeza uchungu, yani ya kumuongezea kwamba kama alikuwa anamwabudu Isaka, yani ndio kabisa angeendelea kuweka moyo wake kwa Isaka. Angalia yale maneno. Anasema hivi, umtoe mwanao, mwana wako wa pekee. Mungu anakazia, anamuonyesha kwamba nafahamu kwamba ndiye wa pekee, tena umemzaa uzeeni, mwana wako wa pekee, na sio tu wa pekee, umpendaye. Maana unaweza ukawa na mtoto wa pekee alafu likorofi hata ulipendi. Sasa yeye ni wa pekee na ampendaye. Mungu anamjaribu, anamwambia huyo wa pekee uliye naye wa pekee. Na kibinadamu Ibrahimu alijua kuzaa tena sio rahisi, maana umri umeenda. Jamani, haleluya. Mungu anamwambia kamtoe. Tena Mungu akasubiria Kaisaka kamkua, alafu Ibrahimu akaanza kukafaidi. Ameshaanza kukafaidi, anaweza akakatuma, akakaona, akakafurahia. Yaani bora angekachukua kakua kadogo dogo, hajaanza kukafaidi faidi. Yaani sana wewe umefanya kazi, umefanya kazi miaka kadhaa, umenunua kagari kako ka nguvu ka Land Cruiser keep. Alafu Mungu hakuambii siku ile ile katoe. Anaacha ufaidi faidi kiyoyozi, ufaidi spidi yake. Ukienda Dar es Salaam ni fya, ukienda sema Manyara fya, umeanza kukafaidi, umeanza kukafurahia. Kwa hiyo unajikuta hata moyo wako unahamia kwenye Land Cruiser badala ya kukaa kwa Mungu. Mungu anakuja na kujaribu kwamba ka Land Cruiser kako ka pekee unako kapenda sana, katoe. Sio tu kapeleke wanainjili alafu karudi kwako, sio tu kapeleke mchungaji kwenye huduma karudi kwako, katoe moja kwa moja kaende kwenye madhabahu ya Bwana. Jamani, haleluya. Mungu akamjaribu Ibrahim. Lengo la Mungu anataka auone moyo wa Ibrahim kwamba uko kwa Isaka ama uko kwa Mungu aliye hai. Ibrahim akashinda kwamba japo kuwa anampenda Isaka, japo kuwa ni mtoto wangu wa pekee, lakini hawezi kufikia wewe Mungu. Kwa hiyo mimi nitakutii wewe, moyo wa ibada, kumtii Mungu sawa sawa. Anasema nitakuwa mwaminifu kwako, nitatenda mimi ni kama mateka, nimetekwa, lolote usemalo nitafanya, hata kama nampenda Isaka, lakini wewe Mungu nakupenda zaidi. Akaenda akamchukua mwanaye, anaenda kumchinja. My God, anaenda kumchinja. Sikiliza mstari wa 11, kitu ambacho namaanisha hapa.
Mstari wa 11, ngoja nisome kuanzia wa 10 ili upate picha. Wa 10 nasema, Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndugu zangu, Ibrahim alikuwa anamaanisha, alikuwa na utaka ujue mbingu, Mungu alijua na alifahamu huyu jamaa hatani, anamaanisha. Angalia spidi ya malaika kumzuia, ndio utaelewa Mungu alijua malaika akichelewa kidogo tutakuta shingo imeondoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lijamaa lenye moyo wa ibada. Hebu sema moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Ibrahim akarusha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanae. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema mimi hapa. Angalia wito huo. Hasemi malaika akaja akasema, Ibrahim, acha Bwana, usimchinje Bwana. Yaani ametoka speed, ni kama vile mama anaona mtoto wake anadumbukia kwenye moto, alafu mama yuko uani anaoga. Mimi nakwambia anaweza akachomoka bila nguo. Mtoto anadumbukia, mwanangu, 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 anamuokoa haraka haraka. Maswala kwamba alitoka bila nguo ni baadaye. Jamani, amina. Malaika alichomoka, anakuja asemi, Ibrahimu we, kwa nini siache? Yaani kama anambembeleza, anakuja kuonyesha kwamba yani sekunde moja ingepita jamaa angechinja. Kwa hiyo anakuja, Ibrahim, Ibrahim, ili jamaa ashtuke, aachie haraka haraka. Akaachia, akamwambia usimchinje mwanao, usimnyoshee kisu mwanao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia majibu aliyosema pale. Anasema usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno. Hebu rudia nyuma yangu, sema kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Hicho ndicho Mungu alikuwa anakitafuta kwa Ibrahimu. Manake kabla ya kumtoa Isaka bado Mungu ni kama alikuwa na mashaka mashaka, huyu jamaa ananicha kweli au ni kwa sababu tu ameona mtoto, kwa hiyo sijampitisha kwenye majaribu. Je, nikimwambia mtoe mwanae ataendelea kuniabudu, ataendelea kunicha mimi? Mungu alipoona Ibrahimu yuko tayari kutoa mwanae na kumchinja, Biblia inasema sasa nimegundua, sasa nimeelewa, sasa nimetambua kwamba wewe unamcha Mungu. Jamani, haleluya. Sasa nimetambua kwamba unamcha nani? Unamcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee, hukunizuilia. Kwa hiyo kumbe kitu Mungu alitafuta pale ni moyo wa Ibrahimu. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu anautafuta moyo wako kabla ya sadaka. Mwambie tena, Mungu anautafuta moyo wako kabla ya sadaka. Moyo wako uwe ni moyo wa ibada. Na ukiwa na moyo wa ibada, toa sadaka kwa kufurahi, toa sadaka unaimba, toa sadaka unashangilia, hata kama ni kubwa, hata kama kuna haki zako zimesimama, hata kama kuna mahitaji yako yamesimama, ukiwa na moyo wa ibada utashangilia, maana ufalme wa Bwana umejengwa kwanza. Hebu sema kwanza. Kwa hiyo ili sadaka yako ikubalike, number 1, hakikisha unapoitoa sadaka unaitoa ukiwa na moyo wa ibada. Are we together? Sasa moyo wa ibada ndio uliofanya Habili akakubalika. So nakumbuka kuna kukubalika kwa mtu na kukubalika kwa sadaka. Sawa sawa, eh? Moyo wa ibada ndio utakaofanya sadaka yako unapoenda wewe unayetoa ukubalike. Sawa sawa, eh? Ukubalike, moyo wa ibada. Maana unapoenda madhabahuni Mungu anakuona, moyo wako unamcha, unamcha yeye, unampenda. Kwa hiyo anakupokea, anakukubali hata kabla ya sadaka yako. Na unajua, ndio maana mimi sipendi sana tumtolee Mungu tukiwa na mtazamo kwamba namtolea ili mwaka huu anitendee 1 2 3 4.
Huo ni mtazamo wa kitoto, kwa sababu yeye automatic ameshaachilia vyote kwa ajili yetu. Shida iko kwetu. Mnanielewa eh? Shida iko kwetu. Kwa hiyo tutakapomtii sawa sawa, automatic tutaziona neema na baraka nyingi maishani mwetu. Tuwe na mtazamo huo kwamba tunamtolea kwa sababu tunampenda Mungu wetu. Angalia hapa Ibrahimu alipotoa sadaka. Kwanza ghafla akamuona mwanakondoo. Na huyu mwanakondoo, Biblia inasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo mume yuko nyuma yake. Hebu sema nyuma yake. Yaani njia ile ile waliopita wakienda kujenga madhabahu na kutoa sadaka, walipita hawakumuona mwanakondoo. Maana yake kuna baraka hautazipata mpaka umemtoa Isaka wako. Haleluya. Kuna neema zako hautaziona. Mimi nawaambia hii madhabahu ya Bethlehem imebeba majibu ya matatizo yako yote. Imebeba majibu ya mahitaji yako yote hii madhabahu. Lakini tatizo ni kwamba ukiingia hapa hauoni mwanakondoo wako, wala sio kwamba yuko mbali, yuko hapa hapa. Kuna siku utamfurahisha Mungu, atafungua macho yako, utashangaa hapo hapo madhabahu hiyo hiyo ambayo kila siku ulikuwa unaisogelea humuoni mwanakondoo, utashangaa kumbe yuko hapo, ni macho yako tu hayajafunguliwa. Ibrahimu anapita hamuoni mwanakondoo, lakini baada ya Mungu kugundua kwamba huyu mtu ananicha mimi, ananipenda kuliko Isaka, ananipenda kuliko mali, ananipenda kuliko fedha, Mungu akafungua macho yake. Pale pale ambapo alikuwa haoni, mwanakondoo alikuwepo. Maandiko yanasema mwanakondoo alikuwa nyuma yake. Maana yake kule walipopita hawakumuona wakati wanaenda. Kuna vitu vya kimungu hutaviona mpaka umemtoa Isaka wako. Amen. Okay. Sasa angalia baada ya mwanakondoo, mstari wa 16 15 anasema hivi: malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, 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 nimeapa. Hizi ni mbingu zinaapa. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha uzao, katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Mungu anasema kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Manake kuna kile kitu unakipenda sana, unakipenda sana, usipokizuilia ukakipeleka kwa Mungu kinamgusa Mungu kuliko vitu vingine. Anasema kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, ulimleta, hukunizuilia, ukawa na moyo wa ibada. Kama kubariki, nimeapa nitakubariki. Kama kuzidisha, nimeapa nitakuzidisha. Jamani, haleluya. Kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo hakuna namna utamtolea Mungu aache kukubariki. Hakuna namna utamtolea Mungu aache kukuzidisha. Hakuna. Halo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba tunapotoa hatupotezi, ila tunazidishwa. Amen. Tunazidishwa. Usiogope kutoa sadaka inayomgusa nani? Mungu. Tuangalie jambo la pili ili sadaka yako imguse Mungu. La kwanza nimezungumza kuhusu moyo, kuhusu mtu mwenyewe anayetoa. La pili sasa, Na huu ndio uliokuwa moyo wa Habili, ndio uliokuwa moyo wa Ibrahimu na wengine wengi katika Biblia ambao hatuwezi kuwataja wote. Sasa jambo la pili, ili sadaka yako imguse Mungu, na haya yanaenda pamoja. Ukiliacha moja ukashikilia moja, umepoteza mwelekeo. Jambo la pili, ili sadaka yako imguse Mungu, ni lazima iwe na thamani sawa au zaidi ya kipato chako. Ni lazima hiyo sadaka iwe na thamani inayofanana ama inayolingana na kipato chako au zaidi ya kipato chako. Sadaka yoyote inayotolewa chini ya uwezo wako, hiyo sadaka haimgusi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sina nyie pia mlikuwa na maswali kwamba mbona namtolea Mungu lakini sioni matokeo. Ndio Mungu amenileta nakupa majibu hayo. Haleluya. Ndio nakupa hayo majibu. Kwanza, jambo la kwanza, moyo wako. Lakini jambo la pili, sadaka yako. Hiyo sadaka yako isiwe chini ya uwezo wako. Ianzie kwenye uwezo wako kwenda juu. Ianzie kwenye baraka zako kwenda juu. Ianzie pale kwenye neema aliyoiachilia Mungu kwako ya kumiliki na kutawala. Ianzie pale kwenda juu. Hiyo sadaka itamgusa Mungu. Kwa hiyo kumbe jambo la utoaji sio swala la kukurupuka. Mtoaji mzuri ni yule pia anazihesabu baraka za Mungu maishani mwake. Bahati mbaya wa Afrika tuna tabia ya kutunza rekodi sana, kwamba leo Mungu amenipa nini, leo Mungu amenipatia nini, kesho amenipatia nini, wiki hii ni vitu gani nimepata. Kwa hiyo unajikuta hata ukija kutoa sadaka unachomoa tu alimradi ni pesa unaipeleka. Kumbe jambo la utoaji lina uwiano mkubwa na baraka ambazo Mungu ameziachilia maishani mwako. Haleluya. Haleluya tena. Sasa ili kwamba uweze kujua, lazima uwe na tabia ya kuzihesabu baraka za Bwana, kwamba kwa kweli Mungu alivyonitendea hii wiki ni tofauti na wiki iliyopita. Siwezi kutoa sadaka wiki hii kama ya wiki iliyopita, maana wiki hii neema imekuwa kubwa kubwa zaidi ya wiki iliyopita. Kwa hiyo hata sadaka yako iongezeke. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa eh? Hebu punga mkono wako kama unanielewa. Nyie ni wanafunzi wazuri sana. Ninawafurahia. Nikiwaangalia usoni naona kabisa kwamba mmefungua mioyo yenu kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na mimi nataka niwaambie, sifundishi mambo haya kwa mihemko. Mimi ni mhubiri ambaye nilishagoma kufanya mambo kwa mihemko. Mimi ni mwinjilisti. Nikiamua kupiga fire hapa hamkai. Huyu mwanangu anafahamu. Nikiamua kupiga fire hapa hamkai hapa. Naweza nikapiga fire hapa wote mkaanza kujigalagaza chini. Lakini ili nini? Mkishajigalagaza chini alafu mkaondoka hamna hela. Ili nini? Ujigalagale chini hapo uondoke huifahamu kweli ya Mungu, itakusaidia nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo sijakurupuka. Haya mambo nimefanyia utafiti. Haya mambo nimeyaishi. Na mke wangu anaingia hapa weekend, tutakuwa naye. Kuna mambo mengi ambayo nitayashuhudia hata Jumapili ambayo Bwana ametutendea baada ya kulielewa hili somo. Haleluya! Tumelielewa somo tukaamua kuliishi, na kuliishi ni gharama. Hebu sema ni gharama, lakini matokeo yake yana furaha kuliko gharama uliolipa. Amina. Jina la Yesu ibarikiwe. Kwa hiyo ili sadaka yako imguse Mungu, lazima Iwe na uwiano wa baraka ambazo Mungu amekupa, alafu itolewe kuanzia pale na zaidi ya ule uwezo na zaidi ya zile baraka, ianzie pale kwenda juu. Utajuaje uwezo wako? Nitakwambia hapa dakika chache zijazo. Utajuaje kwamba uwezo wangu ni upi? Ni rahisi tu. Ni rahisi. Amen. Ni rahisi. Hebu lakini tusome kwanza andiko moja. Wakorinto wa pili sura ya 8. Wakorinto wa pili sura ya 8. Nafikiri ili tupate picha nzuri. Wakorinto wa pili sura ya 8 ni mstari wa 3, lakini ngoja nisome kuanzia wa kwanza ili tupate picha nzuri hapo. Tuone Wakristo wa Makedonia walichokuwa wamekifanya. Biblia inasema hivi: tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, hebu sema kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 4 anasema wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Hawa ni Wakristo wa Makedonia ambao walikuwa maskini sana. Kwa hiyo kumbe hali ngumu ya maisha, umaskini sio kigezo cha kumzuia mtu kutoa sadaka katika viwango ambavyo Bwana amemfanikisha. Amen. Ngoja nikusomee tafsiri moja niliipenda. Nimeipenda tafsiri moja hapa. Inaitwa Biblia ya Neno. Ni ya Kiswahili lakini inaitwa Biblia ya Neno. Ngoja nikusomee tafsiri yake, nilipenda sana. Anasema hivi. Anasema, basi sasa ndugu, nataka ninyi mjue kuhusu ile neema ambayo Mungu amewapa makanisa ya Makedonia. Mbili, anasema, napenda hii ya pili. Anasema pamoja na majaribu makali na taabu walizopata, pamoja na majaribu makali waliokuwa nayo na taabu walizopata, furaha waliokuwa nayo ilikuwa kubwa, ingawa walikuwa maskini kupindukia. Naipenda hii tafsiri. Anasema ingawa walikuwa maskini kupindukia, kwa upande wao walifurika kwa wingi wa ukarimu. Pamoja na umaskini wa kupindukia waliokuwa nao, lakini walifurika kwa wingi wa utoaji. Alafu anasema mstari wa 3, anasema kwa maana nashuhudia kwamba wao walitoa kwa kadri wawezavyo, hata na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe. Na mstari wa 4 anasema hivi, mstari wa 4 anasema hivi, wakitusihi kwa bidii. Hii imeeleza vizuri sana. Wakitusihi kwa bidii wapewe fursa ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watakatifu. Tena kwa uwezo wetu na zaidi ya uwezo wetu, lakini tunakusihi na tunakuomba na tunaomba, please, please. Wanaongea kwa kumaanisha, tunaomba ikitokea neema nyingine ya utoaji, hata kama sio hapa Makedonia, kwenye safari zako usiache kutushirikisha. Hao ni watu maskini. Wanamwambia Paulo, ikitokea fursa ya utoaji usitupite ukasema wale ni maskini. Hapana. Hata kama hali zetu ni mbaya leo, ni maskini leo, lakini eneo la utoaji, tena kwenye kazi ya Bwana, tena kwenye nyumba ya Bwana, ni mahali Lenye shamba lenye rutuba. Kwa hiyo sisi maskini leo tutatoa na kesho tutakuwa matajiri. Hatutabaki na umaskini wetu, kwa sababu tunapanda kwenye shamba lenye rutuba. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namtafuta mshirika wa kizazi hiki ambaye baada ya michango mingi atamwendea baba mchungaji amwambie, mchungaji, nimepambana, nimetoa michango yote hii, naomba michango mingine yote ikitokea baba, hata kama niko safarini unishirikishe, usinifiche. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama kuna mchango umetokea katika safari zako, katika mpango wako, kwenye maono yako, baba usinyamaze kimya, nishirikishe katika maono yako, usiteseke peke yako, nishirikishe baba, niambie baba, nitatoa. Na huyo mshirika sio tajiri, ni mshirika mwenye hali ya kawaida na ana majaribu ya kutosha, lakini anamjua Mungu, anaelewa siri ya utoaji. Kwa hiyo kwenye utoaji hadeki wala hapigi chenga, anatafuta njia na mpenyo wa kutoa. Halo, mtikise mwenzako mwambie, wewe michango ikiwa mingi unafanyaje? Aha. Aha. Muulize tena. Muulize tena. Ukipitiaga hali ngumu ya maisha alafu utoaji ukatangazwa, unajisikiaje? Wiki ijayo kwenye michango ukija ukasema baba, hali yangu ni ngumu, tutakwambia toa mchango. Wakati wa kuleta zaka tutakwambia leta zaka, tutakwambia toa sadaka. Sio madikteta. Sisi sio madikteta, tunaelewa utakapotoa hata safari yako ya India itabebwa na Bwana, na hata Mungu anaweza akatenda muujiza kabla ya kufika India. Mungu ataapa kwamba kama kubariki nitakubariki, kama kuponya nitakuponya, kama kuinua nitakuinua. Kwa hiyo hata kama unapitia majaribu, tutakuambia toa. Jamani, amina. Mgeukie mwenzako mwambie ni kutoa tu. Mwambie ni kutoa tu. Jua liwake, mvua inyeshe, ni kutoa tu. Mwambie ni kutoa tu. Mwambie ni kutoa tu. Sema tena ni kutoa tu. Mfuko uwe na pesa au hauna pesa, ni kutoa tu. Ni kutoa tu. Wakristo wa Makedonia ni mfano mzuri wa kanisa, ni mfano mzuri wa watu wanaopitia hali ngumu, wanaopitia kwenye dhiki, kwamba kumbe sio sababu ya kujitetea. Amen. Amina wapendwa. Anza leo. Unajua hawa Wakristo wa Makedonia, Paulo anaandika hapo, anaelezea furaha yao na wingi wa utajiri walioupata. Hawa jamaa, kama tungesoma labda waraka watatu kwa Wakorinto, labda Paulo angeandika kile ambacho kilitokea kwenye kanisa la Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii mijamaa iliinuliwa, ilibarikiwa, lakini walianza bila kujihurumia. Wewe leo unajihurumia sana. Ukienda michango kidogo WWK unagombana mpaka na mwenyekiti wa watu, unamwona mwenyekiti mpaka anakonda. Unadaiwa michango mpaka, yani message zinatumwa mpaka simu zinaisha chaji kabla ya wakati. Unadaiwa michango tu. Na hivi CMF sikukuu ni kesho kutwa hapa. Angalia mnapomsumbuaga mtunza hazina wa CMF nyie. Jamani, amina. Na kigezo nina mambo mengi, hali ngumu ya maisha, majaribu mengi, hawajui mapito yangu, wanaweka michango tu, sikukuu kibao, ndio maneno yako. Sikiliza nikwambie, wewe baki unalalamika, lakini wenzako waliovaa koti la Wakristo wa Makedonia watatoa na zaidi ya uwezo wao, na watabarikiwa, watainuliwa, watamuona mwana-kondoo amefichwa mahali, atafunuka kwa ajili yao. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Acha usumbufu. Ngeukie mwenzako ambie acha kusumbua viongozi wewe. Toa hela hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Biblia inasema hivi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Watu wanachokihitaji, ndugu zangu, sio miereka ya maombi. Sio miereka. Nimewaambia hizo naziweza. Naziweza. Yaani mimi nikiamua hapa muende chini, mnaenda. Mnaenda. Mnaonaje hii sauti? Nikipiga fire hapa si mnaenda chini wenyewe. Lakini Mungu anachotaka sio hizo mbwembwe nyingi za maombezi. Sikiliza, kuna watu wameombewa na kuombewaga na kuombewaga, bado hali zao ni mbaya. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kinachoweka watu huru ni nini? Kweli ni nini? Neno. Kweli ni Yesu. Kweli ni neno. Utakapolifahamu neno uko huru. Amen. Biblia hii inasema watu wangu, yani sio wa shetani, wangu, anamaanisha sisi tuliookoka. Maana asingesema watu wangu kama hatujamwamini. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wanaozungumziwa pale ni sisi. Asema watu wangu, watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ni nini? Neno. Jamani, haleluya. Neno. Kwa hiyo kumbe kitu ambacho shetani anakiogopa kwako, anakiogopa kwako, sio kuwekewa mikono, sio kutabiriwa. Kitu anakiogopa kwako ni maarifa ya neno la Mungu. Akiona ndani yako kuna maarifa, hawezi kukuangamiza. Maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake nini? Mwenye maarifa haangamizwi. Mwenye maarifa shetani hamwezi. Mwenye maarifa mapepo hayamwezi. Mwenye maarifa ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili sadaka yako imguse Mungu, mtolee. Usianze kujihurumia na kujitetea. Mtolee Mungu sadaka. Unajua hakuna mtu anayeshindwa kutoa sadaka, ni mazoea na mitazamo tuliojiwekea na huruma tulizojijengea. Lakini kama unaweza kula, unaweza kuvaa, unaweza kutumia vocha, unaweza kushindwa kutoa sadaka. Hey, Bwana asifiwe. Yaani kama utanielewa haya mambo ninayozungumza hapa, kila ibada una uwezo wa kutoa sadaka. Tatizo ni kwamba baraka za Mungu zinazopitia kwetu huwa hatuzihesabu. Kwa hiyo tunatumia ovyo ovyo, tunahisi Mungu ametuacha, tunahisi hatupokeagi. Kumbe tunapata sana, lakini matumizi yetu mengi ni kwa ajili yetu, alafu tunamsahau Mungu. Amen. Wewe ambao unakosaga sadaka kwenye ibada, ni kweli hupatagi hela? Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mkweli tu kwenye moyo wako, kwa sababu kuna watu huwezi kuwadanganya. Wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe mwenyewe. Amina. Ni kweli kabisa kwamba unakosa sadaka ibadani. Alafu utashangaa sasa Mungu aliponya hili kanisa. Ndio maana Mungu amenipa mzigo wa kufundisha hili somo kila mahali naenda. Amina. Unaweza ukashangaa huyu ambaye atatoa sadaka hapa shilingi 2000, 1000. Baada ya hapa mkute kwenye kona ya barabarani pale. Shoga, unapenda soda gani? Unapenda biskuti au niambie rafiki yangu best, nikuchukulie chips mayai au na kuku? Wakitoka ibadani wanapigaga soda huko, anaweza kanunulia watu watatu soda, wanne soda, watano soda. Lakini hapa sadaka katoa buku. Ushindwe ila usilegee. Maana ukilegea utashindwa kuja kanisani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie ufahamu wako ufunguke. Mwambie kuna mahali tumepigwa na shetani. Funguka ufahamu wako. Tunajihurumia, tunashindwa mpaka na watu wa dini. Watu wa dini huwa wanatoa kwa kushindana, lakini wanaweza wakafanya mambo makubwa kuliko sisi watu wa rohoni. Why? Nikaumia, nikasema Mungu liponye kanisa. Juzi nikaona mtu mmoja, huyu mnamfahamu, mchezaji mmoja mkubwa anaitwa Samatta, si mnamfahamu?
Anacheza nje ya nchi, si ndio? Ni hawa. Juzi nikaona kwenye mtandao amejenga msikiti peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu 1000 mia ngapi? 500. Unafikiri ni mdogo huo? Bonge la msikiti. Nikaliangalia na nilipiga picha ndani na nini, limejengwa kwa vitu vya thamani. Mtu huyu mmoja, tumpate wapi Mkristo mmoja anayeweza akasimama akasema lile tawi tunalofungua mwakani nalijenga mwenyewe? Badala yake Wakristo leo wanalalamika hata kutoa mchango. Tuko watu 500 kujenga kanisa moja inakuwa ni vita mpaka tunagawanyika. Kuna mahali tumepigwa. Mnanielewa sawa sawa? Kuna mahali tumetandikwa. Utajuaje uwezo wako? Niko kwenye pointi ya pili. Utajuaje kwamba uwezo wangu ni upi? Alafu uelewe kwamba hii sadaka ninayotoa ni chini ya uwezo ama iko kwenye uwezo wangu. Namba moja, utajua uwezo wako kwa kuangalia mzunguko wa mali za Mungu zinazopitia kwako. Jizoeshe kuhesabu baraka za Mungu. Kipato chako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Jizoeshe hivyo, ni tabia nzuri, kwa sababu hiyo tabia pia itakusaidia pia kuwa na shukurani mbele za Bwana. Itakusaidia pia kumtolea Mungu zaka bila kumuibia. Bwana Yesu asifiwe. Jizoeshe kuzihesabu baraka ama mali za Mungu zinazopitia kwako. Ikiwezekana rekodi hata kila jioni kwamba leo tu tangu asubuhi mpaka jioni nimeingiza 1 2 3 4 5. Nimeingiza shilingi 20,000, nimepata mbuzi wawili. Jamani, haleluya. Namna ya kujua uwezo wako, angalia matumizi yako ya kila siku. Angalia matumizi yako ya kila siku. Kila siku ndio utagundua hii sadaka nayomtoleaga Mungu huwa anamtania. Amen. Bahati mbaya ni kwamba wote tunapata, tunatumia bila kuangalia nimepata kiasi gani. Kwa hiyo unajikuta tu umepata, umetumia, mwisho wa wiki unahisi Mungu amekuacha kama vile huna hela. Mwisho wa mwezi unahisi kama huna hela, lakini kumbe mwezi mzima umepata, umetumia, umepata, umetumia, umepata, umetumia, bila kutunza mahesabu kama nimepata kiasi gani, nimetumia kiasi gani. Utashindwa kumtolea Bwana, utashindwa kutoa zaka, utashindwa kumshukuru Bwana kwa matendo makuu anayokutendea. Angalia matumizi yako, utaelewa hii sadaka nayotoaga huwa anamtania Mungu. Kuna mtu mwingine hapa kwa wiki matumizi yako ni zaidi ya shilingi 50,000 peke yako. Kuna mtu mwingine hapa ni shilingi 20,000. Kuna mwingine kwa wiki anapiga laki nzima. Alafu unakuja hapa ukitoa shilingi 10,000 hata mikono unabadilisha. Unafanya kabisa namna hii. Unajiona ndio mbabe wa Bethlehem. Umedumbukiza 10,000 hapo. Kumbe ungetulia ukaona Mungu anavyokubariki, utagundua 10,000 huwa anamtania Mungu madhabahuni. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa uwezo wenu wa sadaka ya ibada ni kuanzia 10,000 kwenda juu, lakini mmeng'ang'ana kwenye 2,000, mmeng'ang'ana kwenye shilingi 1,000. Na wengine sadaka yenu haibadiliki, kila ibada 2,000, kila Jumapili 2,000. Sadaka huwa haina bajeti. Sadaka inaenda sawa sawa na baraka unazopata. Sadaka inaenda na uwiano wa baraka unazopata. Haleluya. Ndio maana sadaka lazima ibadilike badilike. Baraka zikiongezeka sadaka inapanda. Baraka ikiongezeka sadaka inapanda. Usilazimishie kutoa 5,000 kila ibada. Mbona ameni hakuna? Narudia tena, sadaka inaendana na baraka unazopata. Halo? Maana kuna watu mmejiwekea msimamo, mimi sadaka yangu ni shilingi 2000. Kwa hiyo umebarikiwa sana 2000, umeinuka tena 2000. Hapana. Mungu anapokupandisha na wewe panda. Anapokupandisha pandisha viwango vya kutoa. Anapokupandisha pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango. Ifike mahali hata Jumapili sadaka yako ukiweka hapa ni shilingi 70,000, 100,000, 200,000. Hiyo ni sadaka peke yake. Pandisha viwango. Pandisha viwango. Angalia matumizi yako, utaelewa huwa unamkufuru Mungu. Ngoja nikwambie tu, hao wanaosemaga hali ngumu ya maisha, hao wanaojiitaga maskini, hao angalia simu zao haziishagi vocha. Na watumiaji wanaotumia simu vibaya na kuliko ni wale wasio na hela, wanaosemaga hawa ambao hawatoagi michango kwenye WWK, CMF, CS, ndio watumiaji wazuri wa simu. Kila saa message ttt, kila saa utamkuta status, kila saa utamkuta, kila saa utamkuta Facebook, utamkuta ametuma message wapi. Kila saa huyo ndiye mgumu wa kutoa michango, ndiye mlalamikaji kwamba sina uwezo. Simu yako haikosagi vocha, ila Mungu anakosa. Simu yako inatafuna 1000 kila siku au 2000 kila siku, wengine mpaka 10,000 za bando kwa siku moja. Unakula bando la 10,000 alafu unamletea Mungu sadaka Jumapili hapa shilingi 2000. Mungu anaikataa kama alivyokataa sadaka ya Kaini. Alafu unasema mimi natoa lakini sibarikiwi, mimi natoa alafu sibarikiwi. Kweli umepeleka, lakini ina uwiano na zile baraka Mungu anazoiachilia kwenye maisha yako, ina uwiano. Hivi unafahamu? Hivi unafahamu? Ngoja nikupe siri. Hivi unafahamu kwamba unapotoa sadaka Mungu anaangalia hazina uliyobaki nayo? Unanielewa eh? Unapotoa sadaka, Mungu akishapiga jicho pa akaona uliotoa, hahangaiki sana na uliotoa, anashughulika na hazina iliyobakia. Umewahi kugundua hiyo? Kwa hiyo thamani ya sadaka yako inapimwa kwa hazina iliyobaki, hazina uliyobaki nayo. Thamani ya sadaka yako haipimwi kwa kile ulichotoa, inapimwa kwa kile ulichobaki nacho. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Kasome kitabu cha Luka utanielewa. Luka 21, andika tu Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yesu amesimama pale, wakaja matajiri. Hebu sema matajiri. Wakatoa mapesa, mapesa, mapesa ya maana, wakayaweka. Yesu amesimama anachungulia. Akaja mwanamke mjane maskini, akatoa kiasi gani? Senti ngapi? Senti 2. Ilikuwa inalingana na mapesa waliotoa matajiri. Lakini thamani ya sadaka yako inapimwaje? Kwa kile ulichobaki nacho wewe. Inapimwa kwa thamani ya baraka ambazo Mungu amekupa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo usifikiri kwamba kila ukiweka sadaka kwa sababu ni hela kubwa shilingi 10,000 basi Mungu atashangilia tu kwamba ametoa 10,000, amejitahidi 10,000 yote. Ukipiga 10,000 pale, Mungu anarudisha jicho haraka haraka kwamba nimembariki kwa kiwango gani. Kuna uwiano wa 10,000 na baraka nilizompa. Akigundua hakuna uwiano, anaikataa sadaka yako. Amina. Hawa jamaa wakatoa mapesa, mwanamke akaenda akapeleka. Biblia inasema hivi, Yesu akasema huyu mwanamke ametoa kuliko, na sababu akaeleza, akasema kwa sababu hawa wametoa masazo, ingawa ni mapesa mengi, lakini ni masazo kwa maana wametumia matumizi yao, yalipoisha ndio iliyobaki wakaniletea. Manake matumizi yangeongezeka hata hii wasingeleta, naye wangeitumia.
Lakini huyu mwanamke ametoa vyote alivyo navyo. Kwa hiyo Yesu akaangalia kwenye hazina ya mwanamke, amekomba kila kitu. Alipoangalia kwenye hazina ya matajiri, wametumia vitu vyao, wamejaza hazina zao, wamemletea change. Mungu akasema huyu mwanamke ametoa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, sadaka hatukurupuki. Hatutoi tu maadamu ni 10,000, 20,000, ukasema hii ni kubwa, hii ni nyingi. Sadaka inaandaliwa. Yaani kwa kawaida inatakiwa mpaka ninavyoongea hapa, yani kutoka nyumbani unajua kabisa leo naenda kumtolea Mungu shilingi ngapi. Jamani, haleluya. Maana umezihesabu baraka za Mungu maishani mwako. Jina la Yesu ibarikiwe. Na umeshaandaa sadaka yako kwamba ibada ya leo Mungu amenifanikisha, Mungu amenibariki kwa wiki yote hii, kwa mwezi wote hii, sadaka yangu ya leo ni kiasi fulani. Kwa hiyo hata muda wa sadaka wala huhangaiki. Lakini watu wengi sadaka tunaipanga wakati wa tangazo la sadaka, ndio unaanza kuchambua kwenye pochi yako, ndio unaanza kutoa waleti yako, unachambua iliyo chakachaka, iliyo ndogo kuliko zote ndio uilete. Kwa hiyo tunafahamu sadaka ule muda wa matangazo. Hapana, hiyo inaonyesha hata baraka za Mungu maishani mwako huwa hauzihesabu.